Ni uwanja wa Kaitaba ambapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kunapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kagera Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nazungumza na meneja wa uwanja Cletus Mtakiyao. Kubwa ni kufahamu maandalizi ya uwanja huu kuelekea mchezo wa kesho yamekamilika kwa asilimia ngapi na maboresho yamefanyika yapi na yapi, na kufahamu kesho tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani kutokana na uwanja ulivyokamilika kwa asilimia zake. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo. Tuzungumze na meneja Cletus Mtakiyao. Meneja, hali yako?
Asante, nzuri.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa. Meneja, tungependa kufahamu kwanza maandalizi ya uwanja huu kuelekea mchezo wa kesho yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Naweza kusema ni kwa asilimia 99, labda tubakize ile siku ya kesho. Lakini kubwa zaidi tunasema uwanja uko tayari. Na unafahamu uwanja huu ni nyasi bandia. Kwa hiyo yale maandalizi ya flashing na nini kila kitu kiko sawa. Lakini la pili, unakumbuka tulikuwa tuna issue ya uzio. Uzio tayari umesharejeshwa. Kwa hiyo uzio upo, ambao ilikuwa ni issue moja ambayo kwa nasema kwamba ilikuwa ni changamoto. Uwanja umekarabatiwa na serikali juzi tu hapa. Kwa hiyo miundombinu iko mizuri sana. Kuna vyoo vipya, majukwaa mapya. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kuhakikisha kwamba kesho mechi ya saa 1 tunaweza kupambana nayo na inakamilika kama ilivyopangwa kwa mujibu wa kanuni za TFF na bodi ya ligi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinasumbua sana kwenye viwanja vingi vya mpira ni vyoo kama jinsi ulivyosema, pamoja na majukwaa, sehemu za watu kukaa, watu ambao wanalipia viingilio vya tofauti tofauti. Nataka kufahamu kuna asilimia ngapi ya hivi vitu kukamilika kwa ubora kweli kweli. Tuzungumze vyoo na majukwaa. Umenichagizia kwa ufupi, lakini nataka kufahamu hapo kwa ukubwa.
Uwanja huu una vyoo takriban sasa hivi vinne. Zamani kulikuwa tuna vyoo viwili. Ukiacha vile vyoo ambavyo viko kwenye changing room, kuna kule kwenye vyoo nyuma kuna public toilet moja, alafu kila timu ndani ni self contained kule ndani. Ukiacha hivyo ambavyo almost ni sita, huku vile public viko vyoo almost vinne na vimeongezwa viwili tena kati ya vile vinne. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kwa sasa uwanja unakidhi upande wa vyoo, hatuna tatizo lolote. Maji yana flow, kila kitu, na vyoo mpaka vimepigwa tiles, yani ni it's amazing. Uwanja unaridhisha sasa hivi.
Sawa. Kuhusu majukwaa?
Majukwaa unaona tumeongeza jukwaa jingine moja pale, halikuwepo awali, lakini hata yale ya zamani yamekarabatiwa. Kwa hiyo kwa swala la majukwaa inawezekana yasitosheleze kwa sababu kuna upande mmoja uko wazi, lakini ukilinganisha na mechi zilizopita zile kubwa, kuna mabadiliko makubwa, majukwaa yameongezeka. Na kama unavyojua uwezo wengine watasimama, najua kuna maeneo ya watu mchanganyiko kule mzunguko tunasema kuna watu watasimama, lakini kiujumla majukwaa yapo na yanaridhisha kulinganisha na wakati uliopita. Yeah.
Sawa. Hali ya mageti, sehemu za kuingilia, hii pia inakuwa changamoto kubwa sana kwa viwanja vingi. Watu wanapata tabu muda wa kuingia pamoja na muda wa kutoka. Nataka kufahamu utaratibu ukoje hapa.
Yaani ninaposema tulikarabati uwanja, tuliangalia vigezo vyote. Uwanja huu ulikuwa na gate almost tatu. Main gate moja, zile gate kuna gate namba 1, 2 na 3. Zilikuwa almost gate kama 4, sio tatu. Baada ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, tumeongeza gate nyingine tatu. Kwa hiyo tuna gate almost 7. Kwa hiyo kwa watu kuingia kuna milango itafunguliwa ambapo watu wataingilia, na ipo milango ya emergency ya exit in case kuna jambo lote ambalo ni unusual la kushtua nini, milango ipo. Kwa hiyo kwa swala la gate hakuna shida. Muda wa kufungua mageti ukishafika watu wataingia ndani, na wale wakata tiketi kwa maana ya watu wa N-card watakuwa kwenye zile gate kukata moja kwa moja ili watu wakiingia waende moja kwa moja kwenye majukwaa yao. Kwa hiyo kwa swala hilo la mageti hakuna shida.
Sawa. Tutegemee boli ikitembea hapa na mchezo ukiwa mzuri kutokana na maandalizi ya uwanja kwa jumla yalivyokamilika.
Yaani hapa mtu aje apambane mwenyewe hapa. Huku hakuna tatizo lolote. Timu zinaingia zinatelemka hapo mbele, wanaingia kwenye vyumba vyao, baada ya hapo wanafanya warm up, wanarudi hapa dakika 90 wanacheza, mshindi atapatikana, kila kitu kitakuwa hapa.
Hakuna kisingizio chochote.
Mtu asingizie, uwanja wenyewe unauona. Yaani kila kitu Kaitaba sasa hivi ni Kaitaba inayong'ara. Kwa hiyo mtu aje kusingizia mengine watajuana huko. Sisi kwa upande wetu maandalizi ya uwanja tumekamilika.
Sawa. Meneja, nataka kufahamu alama tatu unazipeleka kwa nani?
Mimi niko neutral. Yeah, na uwanja unamilikiwa na serikali. Kwa hiyo wote ni wadau wetu, lakini home team ni Kagera Sugar. So anything can happen. Kagera Sugar ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu yuko nyumbani, ana mashabiki, lakini Simba pia naye ni kati ya timu kongwe ambazo zina mashabiki wengi nchini. Kwa hiyo unakuta wewe uko nyumbani ni home team, una mashabiki wako, na wewe anayekuja ni big team. Kwa hiyo it's like ina balance fulani hivi. Sijui, lakini Mungu atakayeamua kushinda atakayekuwa ameshinda.
Sawa. Na tuzungumze sehemu ya mapato. Nategemea kuingiza kiasi kubwa cha mapato kwenye gate collection kwa namna ambavyo maandalizi yenu yamekamilika.
Yaani kwa msimu mzima kila mwaka tunaposema tuna mechi mbili kubwa hapa ambazo tunaingiza mapato. Tuna mechi ya Yanga, tuna mechi ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja mechi ya Simba tunaitegemea iwe ni mechi ambayo itaingiza mapato makubwa. Na ndio maana tunahangaika kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo ni vya msingi tunaviweka sawa, tusije kupata challenge yote katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo na uhakika Kwa kesho Mungu akijalia tutapata mapato makubwa, na ni mategemeo yetu kwamba maandalizi yote ni kutengeneza katika kwamba tunawapa wateja wetu, watazamaji huduma nzuri na waweze kuangalia mpira kwa furaha na kuenjoy.
Sawa. Meneja, nikushukuru kwa muda wako na pia nikutakie maandalizi yako ya mwisho mwisho kwenye kukarabati uwanja.
Asante sana na karibu.
Sawa, asante. Huyo ni meneja wa uwanja wa Kaitaba, Cletus Mtakiyao. Tumezungumza hapa jinsi ambavyo maandalizi ya uwanja yamekamilika kwa asilimia ngapi na mpaka kufika hivi sasa. Kesho unapigwa mchezo hapa wa ligi kuu Tanzania bara, Kagera Sugar akimkaribisha Simba Sports Club mnyama, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri kwa jinsi ambavyo umekarabatiwa na ukitazama kwa macho kila kitu sawa, na tutegemee kuona mchezo mzuri kwa mujibu wa maneno ya meneja. Hakuna kisingizio, mbungi litapigwa hapa, ambaye atafanikiwa kuondoka na alama tatu basi atazichukua hapa. Kisingizio chochote kile wao wamekimaliza kwenye upande wa maandalizi ya uwanja. Mimi ni Hussein Mchovu Diego, kipaza ki mikono salama, niko na Albert Mringo. Na habari nzuri. Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean, Simba wa Bahari, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania moja kwa moja na Afrika Mashariki kiujumla. Tuko pia hapa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika, pasina kuwasahau Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tuko na Merere Sportswear, Josen Traders tuko nao pia, pasina kuwasahau Mpenja, Baba Shop na Njoo Kariakoo 2020. Hapa ni Kaitaba, maandalizi yamekamilika. Kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal! Wow!